Hi my loves, weekend yenu imeanzaje? Kila mtu ako sawa? Mimi niko sawa. Ya, episode ya Monday ndio hii haraka haraka. Ian watakuwa pale na Mark wanacheza ball. Kate anawaadmire tu akicheza cheza. And then Neema anatokelezea. Kate anamuuliza, na Neema, uko sawa kweli? Neema anamwambia, ya, niko sawa. Anaanza kushikashika Ian hapo, anamwambia, baba, can I please please ask you for a favor? Nataka kukuomba urelease Uncle Mark kidogo, niende niongee na yeye 1 2 3, and then from there mtacheza na yeye game baadaye. Ian kanasema, okay, ni sawa mom, it's fine. Mamake anamwambia, thank you so much baba. So Neema na Mark wanaenda na huko ndani. Ian wanabaki hapo na Kate wakicheza. Kate anamwambia, sasa it's my turn, uone kama unaweza nishinda kucheza. 'Cause Ian kalikuwa wana compete na Mark. Ian anaanza kumwambia, we na your condition, hapana, no, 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 not unless useme. Kate akamwambia, hapana, hizi ni exercises mzuri sana. Ian akamwambia, not unless useme short passes because of the baby. Na yeye Kate anamwambia, okay Dr. Ian, he. So Naomi Neema ameenda kwa nyumba akiwa na Mark, wameenda kuongelelea nani? Naomi. So wakiwa pale, Neema anaanza kumwambia, mimi I just had to confront Naomi. Yes, tuliongea but hata huwezi amini. Naomi kuna vile alikuwa anajaribu kuplay smart, lakini mimi nilikuwa already nishamtega. Nilimwambia kila kitu na worst of all hadi we anakutaja wewe Mark. Mark anamuuliza, ananitaja ananitajia nini? Mi niko na nini yake ama ni nini tunaulizana na yeye? Neema anamwambia Naomi haulizangwi, ni kusikia anasikia wivu juu ya vile anaona tuko. So nani anaitwa Richard ako kwa ofisi yako peke yake, anasikia knock, anashindwa nani huyo? He, kumbe ni nani? Ni Olivia. Kanaulizwa na Richard, ala, see who is here. How comes I thought you're supposed to be at work. Olivia anamwambia, yeah, but what am I supposed to do if I missed you? Nani Richard anamwambia, oh, ni kama sasa unataka kuniletea shida na management yako ya hosi. Olivia anamwambia, no, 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 sina issue. So wanaanza kuongea hapo na Richard anaonekana ako na stress. Kumbe anataka ku open up kwa Olivia about something. Something gani? Eti nani anaitwa eti Naomi, hiyo ball Naomi ako nayo sio yake. So anamuelezea kila kitu. Olivia anashtuka. Anamwambia anyway it's fine, hiyo ilishapita. Olivia anamwambia, now I brought you my homemade food. Anamserve na anamuumisha. Si mnaona Richard kuna vile michele zingine zinaanguka, so anamko after amekulishwa. Na yeye Jaden wako pale na babake. Jaden anaonekana hayuko sawa. Babake anamuuliza, Jaden, ni nini shida? Jaden anaanza kusema ni Jojo. Jojo na yeye this time sasa tena mmefanya nini? Si I thought uliniambia jana mko sawa. Anamwambia ako na issue na babake. Eti babake nini exactly ili happen? Ati mimi niliona ameandikiwa message na mtu anasema dad. So the next minute Jojo akaanza kulia huko akisema she wants to be alone. Anasema mara na side na mama yake. Yani mi sikumuelewa. Richard Baraza anamwambia tulia, itakuwa sawa. Hata wewe wakati ulihitaji space, si Jojo alikupea space, so even now mpatie space yenye anataka. Sawa dad. And then Baraza anasema ati anaenda town kuchukua stock, kwa hivyo Jaden achunge shop. Sawa dad. Sharon wako na ako pale sitting room anaanza kuita Val. Kuna vile Val ananyamaza anastasta. Akikuja anamuuliza Val, kwani kila saa nikikuita unaninyamazianga? Anamwambia hebu fanya hivi, hebu chukua hiyo simu yako upigie babako. So si Val anampigia, anamwambia dad, nataka kujua eti kama una nini unakuja saa hii kwa sababu supper ishaiva na ni wewe unaongojewa. Kumbe babake alimwambia ati Yeye hataonekana huko for some days, so wao waendelee tu na mambo zao. Val anaambia hivyo mamake. Sharon anaonekana amepatwa na stress, lakini Val anamwambia usijali mam, kila kitu itakuja tu kujipa. Richard ako tu pale yeye comfortably amelala, anasikia phone call, anashangaa who is this at this time of the night? We, kumbe ni Eddie. Finally, so Eddie anachukua simu after Richard amechukua simu, Eddie anamwambia finally, finally, finally. Now you are here. Richard anasikia ni Eddie, anamuuliza Eddie, kwani tena ulitoka prison? Eddie anamuelezea kila kitu, anamwambia nilitoka. Ha? Well, okay. Then nani Eddie kuna vile anaanza kumwelezea kuhusu hizo pesa za account, kuna vile anataka kufollow up. Richard anamwambia let me do this, mimi nitakufollowia up on Monday, but wewe tafuta tu lawyer mwingine. Eddie anamwambia listen Richard, mimi nimeskamiwa mara mingi, a lot of things have happened and so right now you are the only person I can trust. I have so many stories to tell you. Richard anamwambia you know what, just keep those stories to yourself. Nitakuconfirmia Monday about the accounts and that will be it. Sawa. Neema na yeye ako pale, ako lonely, ako pale nini, si ishakuwa usiku, ako hapo sitting room, anajaribu kupiga simu wapi? Anapiga simu wapi? Anapigia nani? Jojo. Ni kumkata tu anamkata. So Mark anakuja anampata. Neema anamuopenia hapa, anamwambia mimi najaribu kupigia Jojo, hakuna simu anashika. Mimi hakuna kitu sijajaribu. Mimi sasa hata nashindwa ni nifanye nini Mark. Mark anamwambia tulia, itakuwa sawa. I've told you hakuna kitu sisi wenyewe hatujapitia. So hata hii itapita tu. Hey, Neema finally Jojo anampigia, anachukua simu, anashika simu, anaongea, Jojo, Jojo, please uko wapi? Uko wapi? Jojo anamwambia listen mom, mimi usianze kuniuliza maswali mingi. Mi niacheni tu kabisa. Mamake anaanza kumuuliza ni sawa we are not okay but uko wapi? Are you okay yourself? Jojo anamwambia just leave me alone. Anakata simu anaanza kusema Naomi, I hate you, I hate you, I hate you. We anahagiwa na Mark. Then anamcomfort hapo. Jaden na yeye ndio huyu huku anajaribu juu chini kutafuta nani Jojo. Jojo hashiki. Hadi akafika to a point anauliza babe, kwani uko wapi? Ile ya kujiuliza yani. Na nini na yeye anaingia, anaitwa Baraza, anaingia, anaanza kuelezewa na Jaden vile Neema amepiga simu huko kuuliza if Jojo ako huko. Jaden akamwambia hapana, hayuko huko and all that. So akiwa tu hapo ikamclick to his mind ati kwani Jojo anaweza kuwa amevamiwa na madingo. Anaweza kuwa amevamiwa kweli? Babake anamwambia kuna uwezekano, akimpoint. Si unaona vile ana point hapo, akimpoint, kuna uwezekano na usishangae we. Odisi sasa ashamalizana na Richard, amekuja kwa room kama amelewa. Ile room yao yenye wanalalanga na Karen. Amelewa. Anasikia simu za Karen, simu ya Karen ikilialia hapo. Anaona ni Naomi. Ati why are you not picking my calls? Are you ignoring me or something? Call back as soon as possible. Eddie anashangaa Naomi apigiwe kwa nini? So anajiuliza maswali mob. So huu doki wa nani wa Karen anakam. Karen anamwambia please nifanyie favor, unisaidie simu yako, I need to call my fiancé right away. Huyo doc anamwambia okay, ni sawa. So si ndio huyo anampigia. Eddie anashangaa huyu ametoka hosi ama ni nini? Tunasikia hadi akimuuliza wewe ni uko wapi? Anamwambia yes, niko hosi, ni kuomba nimeomba simu ya na nani? Ni kuomba nimeomba simu ya nani? Ni kuomba nimeomba simu ya daktari. Eddie anamwambia listen Karen, uko na bahati. Uko na bahati sana. Hii yote ilikuhapenia ukiwa na surgery. Otherwise, hey, mi sijui tutaambiana nini na wewe. Otherwise, hutapenda. Karen anaanza kulia, analia, anaanza kulia we.
Kuna huu msee ameletwa kwa scene, mi simuelewi ni nani. Si eti simuelewi, ni rafiki ya Mark. So anapata phone call ya Mark, anashika. Hello Mr. Mark. Mark anamwambia, hey, umekuaje? Niko salama na wewe? Pia mimi niko salama. Ah, haya, nasikia ati ulikuja Nairobi. Eh, nilikuja like some months ago. Wow, that's nice. Si upange kadate hivi hivi hivi. Mark anamwambia, yes I will. Fanya hivi, just say a day I'll be there waiting. Anamwambia okay, sawa. Alafu anamuuliza, bado unafanyanga kazi kwa journalist? Anasema, sasa naweza kuwa nimehama niende wapi? Ah, okay. Sasa fanya hivi, nataka unichunguzie mtu fulani. Mtu anaitwa Alphonse. Huyo jamaa kuna vile anaonekana amestasta, sijui ka I don't know. Anamwambia okay, kuna kitu nafanya saa hii, acha nimalizie, I'm going to call you back. Sawa. He, tunatoka hapo, tunaona Neema ako hapo sitting room akiwa na Mark, anaanza kuongea. Neema anaanza kuambia nani Mark vile hiyo nyumba iko lonely bila Jojo, vile iko lonely bila dad, yani hapo ndipo unaonanga importance ya mtu. But ni wafanye nini? Si wanakubali tu. Wanakubali tu kila kitu happened 'cause I mean Babu Jesse ni lazima aende kwa nani, kwa Isabel. So like si wanaishi na Isabel, so it's not, I mean, change is inevitable. So anatoka hapo Neema, Mark anamwambia just like I told you, hakuna storm hatujapitia, so hata hii ni kupita tu inapita na itakuwa sawa, itakuwa sawa. He, hivyo ndivyo episode inaisha, watu wa Miais. Tutaonana Monday jioni my people. Mkuwe na wikendi poa yenye baraka na yenye fanaka, na Mungu awabariki na awalinde nyinyi na familia zenu. Amen. Good night guys.